Ndo mpinzani wake niliyemshinda, na kiti kile amekitoa kwangu kupitia mzazi wangu, sijui umeelewa. Na kauli moja aliyosema mzazi wangu hayati John Magufuli aliyenipenda sana, alisema tuleteni nini? Gwajima. Kabla hawajamhukumu Gwajima, watuletee kauli ile ile. Natamani chama changu kiseme tunawaletea nani? Gwajima kwenye uchaguzi huu, kwa sababu Gwajima ameshajua saizi anaenda ku fall down. Mwaka huo tukiwa wadogo sisi bado tukiwa mashuleni na vyuoni, 2010, 2009, Gwajima alikuwa na agenda. Gwajima alitaka ku fall down, kama mnakumbuka, akaja na agenda ya kubadilisha misikiti kuwa Big Sunday. Na kipindi hicho mzee Lowassa alikuwa ameshaanza ku hayati, alikuwa ameshaanza kuonekana na mvuto. Sijui ameingia mzee Kikwete, Gwajima alianza kumbato mzee Kikwete kwa kujua yuko kwenye engo ya mzee nani? Lowassa. Kwa sababu alikuwa ameshamuona mzee Lowassa tayari ameshaanza kudominate mvuto. Kwa hiyo na mzee Lowassa alikuwa ni Mlutheran. Kwa Gwajima aliamua kutukana pande zote ngapi? Mbili. Kutukana pande ambayo ina rais ambayo ni Muislamu, na akamtukana Pengo kwenye kipindi kile. Akasema, alimtukana maneno ambayo sitaki kuyarudia, lakini sote tunafanyaje? Tunajua. Kwenye wakati huo Gwajima, na ndio tukaanza kumuita jina la nani? La Mshenga. Umeelewa ndugu zangu? Tukamuita jina la nani? La Mshenga. Na akasema, na mnukuu, atarusha helikopta, si ndivyo? Atamfuata mzee Bulembo huko ali wakati wa kampeni. Kila mtu, si mnakumbuka hiyo? Gwajima ikaisha hiyo kampeni na ikampa mileage. Sijui umeelewa bosi wangu. Na alivyotolewa pale, alivyoona kabisa pale anaenda ku fall down, alivyokuwa amepewa ule uwanja wa Tanganyika Packers, akajua kwa sababu ya kauli zake na amevamia eneo ambalo ni mali ya umma, si ndivyo? Akajua kabisa hapa anaenda kufukuzwa. Gwajima alienda kwenye chombo cha habari Clouds tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 4 kama mwaka 2020. Sijui umeelewa bosi wangu. Anasema eti kwa sababu watu 500 500 wanapata kila siku, kwa hiyo uwanja ule wa Tanganyika Packers ni mdogo. Kwa hiyo yeye anaenda kujenga arena kwenye uwanja ambao kwa jina ambao ni huko uwanja huko Tegeta pale. Yaani kuna uwanja mkubwa kuliko Tanganyika Packers ambapo anaenda kujenga arena ya watu 60,000. Waandishi wa habari mnasahau. Waandishi wa habari hamrudi kwenye reference. Kwa maana yake Gwajima anajua nyinyi huwa mnaruzi rekodi. Kwa hiyo yeye anatempa na wakati ambao tu anafanyaje? Character. Hiyo ni character, sio tu ni yani ana huo uwezo. Akatoka alivyokuja Magufuli akahama kwa mzee Lowassa. Sijui umeelewa? Mwanzo alikuwa bado hajahama pase. Akakamatwa, mnakumbuka? Na watu wake wakaanza kusafisha gari. Kila mtu anajua. Alivyoona huu upepo ni mgumu, upepo wangu ulikuwa wa moto. Ulikuwa sio upepo ambao unajua kila mtu ana karakta zake. Alivyoona upepo mgumu aka lay down. Akatafuta approach. Approach akamuini mzee. Sijui umeelewa? Mzee akamwamini mpaka ikafikia hatua kumtoa mwanae wa pekee, si ndivyo? Kwa ajili ya kumpa nafasi. Na wakati tumepigana naye, na mimi hamjui, mimi nimekaa na Gwajima more than even 20 times. Sijui umeelewa ninachowaambia ndugu zangu, kwa sababu haya mambo hayakuwa public. Siwezi kuyaongea, na kila siku nilivyokuwa naongea kwenye vyombo vya habari nasema huyu ni muongo, ni muuni. Watu wananiona mimi ndio mkorofi. Wanasema namwambia maneno gani? Saa hizi kwa nini tutoke saa hizi tuanze kumtukana wakati sisi tunamjua historia yake? Na kuna wakati mimi nishasema huyu nikaandikiwa mpaka barua ya maadili. Kwa kuna watu pia walimtetea. Lakini mwambie huyu mimi namjua, hayuko na tabia, hana upendo huu, hana uhalali wa kuongea ajenda yoyote kwa wananchi. Sijui umeelewa? Hana hiyo, hana. Yaani Gwajima hana ile point ya kukuhurumia wewe. Ila naangalia kwenye point ambayo tunahuzunika wengi. Hakuna mtu anayefurahia mambo ya utekaji. Mimi mwenyewe najua nimeshakuwa mhanga. Nobody who feel that if. Lakini sasa Gwajima hana huo uhalali wa kuongelea ajenda hiyo. Kwa hiyo ameiona. Niambieni ni ajenda gani waandishi wa habari Bishop Gwajima aliyoianzisha ya kupambania wananchi? Tell me. Tell me any agenda. Na kama hujui, Watanzania wengi na sisi vijana tumekuwa watu wa kufuata mkumbo na upepo. Mimi nimeona watu juzi wanamjibu bungeni. Unamjibu kwa emotional, usimjibu kwa emotional. Yule yuko strategic. Ameshajua huku furaha ananiwasha moto. Niambie lini Gwajima ameshawahi kutoka barabarani toka nimseme akanijibu? And some even this he will never answer. Kwa sababu anajua namjua na anajua weakness zake, na akinijibu mimi ndio nitamwambia.